Nasikia watu wengi wanataka wana blame sana Safaricom. Vile watu nadapiwa nini nini, wao ndo napeana ma detail nini nini kwa polisi. Safaricom lazima afanye kazi na ya serikali ya Kenya. Safaricom lazima afanye kazi na polisi. Safaricom lazima afanye kazi na CID. Safaricom lazima afanye kazi na security ya nchi. Upende usipende. Hakuna line yoyote utaleta hapa Kenya. Hakuna line yoyote ya simu ambayo itafanya kazi bila kufanya kazi na serikali wala security ya hiyo nchi. Hata uende wapi, hizo nchi zote line ya simu ambao unapiga inafanya kazi na CID, inafanya kazi na serikali, inafanya kazi na security of that nation. Kwa sababu ya security matters. Ndio wajue na kina nani wakora gani nini nini. Ukishikwa unapatikana evidence. So nyinyi mna blame Safaricom, nataka tuache Safaricom, nataka tuende kwa line gani? Tuambieni nyinyi maGen Z wa Kikuyu na wale maGen Z wa Wajaka wajinga hapa ambao wako na siasa ya chokora, chokora ya siasa wako nayo. Hizi ndio naita chokora ya siasa. Unataka tu blame Safaricom, unataka tu boycott Safaricom, unataka tu promise Safaricom, unataka tuende kwa line gani? Ukienda Tanzania wako na Vodacom yao. Ukienda Uganda wako na Tigo, si inaita aje. Ukienda kwa nchi yote wako na yao. So nyinyi unataka tu vote Safaricom, tuende gani? Airtel. Airtel afanye kazi na polisi na CID na security ya Kenya. Hizi ndio naita chokora ya siasa. Kitu Safaricom unafanya ni muhimu hata kuliko serikali ya Kenya. Safaricom imekupea platform, unapiga simu nini nini, una save pesa, unatoa pesa, unafanya vitu, unanunua bundle, unaingia nini nini. Safaricom unafanya kazi bana. Hii ni biashara ya mtu, acha kuingilia. Lazima afanye kazi na security ya Kenya, upende usipende. Watu nadapiwa hajadapiwa. Safaricom unapeana watu, apeane watu. Lazima afanye kazi na serikali. Kama Safaricom, kama mtu amefanya kosa na CID ameenda huko amejipresent kama CID, amesema mtu fulani fulani tunatafuta, contacts zake ziko wapi, unapeana, shida ziko wapi? Si wao jitetee kwa polisi hizo kosa ulifanya au abduction. Nyinyi unataka tu wa boycott Safaricom kwa sababu gani? Kwa sababu umetukana president, umeshikwa, unasema tuta boycott nini? Kwa sababu wewe umetumia credit yako, umetumia bundle zako kutukana mwingine au kuibia mwingine, alafu unataka tu boycott Safaricom. Wacheni Safaricom afanye kazi yake. Wakikuyu wa Gen Z na Kikuyu, wacheni kutetea ujinga. Kama nyinyi mtu mnapenda iko kwa serikali, nyinyi mnaona serikali ni mbaya. Wacheni ufala. Si nyinyi peke yenu ndio najua kuongoza, na si nyinyi peke yenu ndio kila kitu itakubaliwa. Na kuna wajaka pia wamewaunga mkono ambao wako na ujinga na chokora ya siasa. Wacheni ufala. Safaricom lazima tumtetee, na Safaricom wataendelea kufanya kazi na serikali na security ya Kenya. Wewe pia kwa kalani yako, kwa na heshima na simple like that. Hakuna vile Safaricom wanaweza kosa kazi kufanya kazi na serikali security. Hakuna, hata uende wapi bro, hata ufanye nini, hakuna. So sikia video ya huyu madam.
Kenyans, I want to tell you this. It is Safaricom that has been giving out people's locations. Okay? Safaricom is a killer company. That is how it is. That is how it is. It is Safaricom that has been giving the abductors locations of these people that have been abducted. Safaricom, you will go down. You will go down one day. I want to talk to you. I don't fear you. I have no intentions of working for that company, but you will go down one day. Remember Telkom. Telkom walikuwa wanajiona sana. Where are them today? They're down. You will go down one day. It is Safaricom. And I hope people can repost this video because I want it to get to Safaricom. It is, I'm repeating this, it is Safaricom that has been giving the abductors the locations of these people, young men and women, young boys and girls. It is you, we know you. Safaricom is a crime scene. And we will not tolerate that. Okay? Okay? And one day, this is what I'm saying, one day you will go down. You will go down. Kwani mnashinda Telkom na nini? Our parents used to use Telkom na walijiona na kiburi kifua. Where are they now? They're down. So mmenini monopolize hii maneno ya M-Pesa na nini. A company will come and it will take over you guys.
Yaani point yake ni kusema Safaricom wataenda chini kwa sababu Safaricom ndio inafanya mambo ya doping. Anapea polisi watu ndio watu washikwe. Bro, Madam, sasa si bro, madam, Safaricom hata kuenda down, si kuna kampuni nyingine itakuja au kuna line nyingine itakuja, si bado itafanya kazi na serikali? So hii ndio mimi nasemanga viko vitu zingine. Hii ni kampuni ya mtu binafsi, hii ni biashara ya mtu na ni kitu ambayo lazima ishikane na security. Hiyo line nyingine itakuja au watu wengine itakuja. Telecom ambao unasema ilianguka, hiyo ni ya serikali, ilianguka kwa sababu ya corruption. Hii mambo unasema hapa Safaricom will go down. Hakuna kitu ambayo iendangi chini, kana hata binadamu pia wanakufa. Lakini si kuna ingine itakuja. Hiyo ingine ikikuja, si bado itafanya kazi na serikali? Sitafanya kazi na CID, sitafanya kazi na polisi, sitafanya kazi na security ya nchi, sitafanya kazi na nini? Lazima ufanye. Hakuna line yoyote dunia mzima, line ya kupiga simu ya hiyo nchi ambayo hafanyi kazi na serikali, ambayo hafanyi kazi na CID ya hiyo nchi, ambayo hafanyi kazi na polisi ya hiyo nchi. Hata uende wapi, kwa sababu ya security matters. So nyinyi vitu unasema hapo juu ya Safaricom ni waste of time. Hizi ndio naitanga chokora ya siasa.